Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, kama kawaida uko nami Hano bwana. Leo tumemtembelea Faza, tumetembelea mzee, tumekuwa nyumbani kwao ambako inafanyika sherehe ambayo ni ya kihistoria, ni sherehe ambayo tuliwahi kushuhudia hapa kambini Dzaleka. Oya, sasa hizi mzee, mambo vipi?
Fresh sana, kawaida sana.
Umepoa sana mzee.
Kama
Tumeona shemeji katuletea Jay mwingine.
ametuletea yani jembe, na hili ni jembe la kimataifa,
Hongera. Hongera mzee. Afu kidogo maandalizi yanasumbua. Si unajua gari nyingi, bodaboda nyingi.
Bodaboda nyingi, yani mamilioni hapo, mamilioni ameenda kaka.
Bajeti imekaa vipi mzee?
Tunajua ni mfalme huyu ameletwa, yani ni first born, afu ni mtoto ambaye tulikuwa tukimsubiri sana, mtoto wangu wa kwanza, so mtoto yani hapa hivi maandalizi tu yenyewe yamechukua kabisa, amegharimu, uongo.
Milioni. Mfalme. Ndio ikafanya. Yes. Na tulitegemea maybe tutasikia nyimbo mpya ambayo imefanywa maalum kwa ajili ya Raymond Jay, ila imekuwa tofauti. Tumeenjoy tena na Piskali kwa
Nyimbo ipo ila ni ngoma ambayo nimemshirikisha yeye mwenyewe, ambaye amezaliwa ni collab ya mimi naye.
ngoma sema inasubiria dogo sasa atoke nje ndo iachiwe.
Yani yeye akianza kutamka tu baba collab.
Unajua kwenye hali kama na hizi kidogo furaha waga ni nyingi sana, na inatokeaga zile za unazima sometime. Kwako ilikuwa vipi?
Mimi kuzima hamna, si unajua mambo kama haya inabidi kuya balance, kuya manage vizuri kwa sababu mambo ni mengi.
Sawa.
Kuna watu watahitaji kunywa, kuna watu watahitaji kula, kwa hiyo inatakiwa uwa manage vizuri. Yani nikizima mimi hapo nakuwa kama nimeharibu kila kitu.
Mzee Jay, mpaka shemeji ajifungue ni changamoto nyingi ambazo umepitia.
Naam.
Unaweza ukatuhadisia hata mbili tatu?
Changamoto ambazo yani tumepitia ni kipindi ambacho ujauzito bado unaanzaanza, yani ilikuwa ni kama yani tabu fulani, yani anatapika mara kwa mara, sijui nini, yani inakuwa kama ni kero fulani.
Yeah. Yes. Alafu unakuwa uzoee hizo mambo.
Yani usizoee, si unajua yani tukitoka tu kidogo, yani kuna namna naweza nikamtoa out kaenda, lakini kule out kama mambo sivyo, yani akafanya vitu ambavyo yani akatapika na tuna watu pale, lakini kwa sababu ni wa kwangu mimi inabidi nielewe, ila wengine wanakuwa kama hawaelewi.
Yes.
So hizo changamoto ndo zilikuwa kama zinatokea.
Wanapanic. Yeah, na wakati umepata habari ya kuwa shemeji amejifungua, alipokea vipi kisia
Nilifurahi sana. Yani ndio furaha ambayo naweza nikaandika kwenye kalenda kwamba ndio furaha ya kwanza tangu nimezaliwa.
kwenye maisha yako?
Ndio furaha ya kwanza kabisa na nafurahi sana kwa sababu kwanza ni mtoto wa kwanza, alafu ni mtoto wa kiume.
Yes. Okay. Yeah.
Ni kitu cha kujivunia sana.
Kwa kila kitu kimekaa poa.
Kila kitu kiko poa.
Na habari hiyo ulipata ukiwa wapi?
Habari hiyo nilipata nikiwa tu nyumbani, nimechill.
Nyumbani umechill.
Of course tulimpeleka hospital, tulikuwa tuko pamoja, ila ilibidi niwaache nirudi home.
Yes. Yeah.
Nilikuwa nikisubiri, yani nilikuwa silali, nasubiri majibu yatakuja vipi, yani ilikuwa kama hivyo. So nilipopokea tu simu, nilisahau hata mlango wa kutokea, nilitokea dirishani.
Vizuri sana.
Yeah.
Tunachokiona hapo ni mwanzo. Tunachokiona hapa ni mwanzo, hatujaona mwendelezo. Unaweza kutuambia mwendelezo utakuwa vipi?
Watu wategemee kwamba vitu vitakuwa vikali sana. Hii bado ni wanasema ni adventure. Wanasema ni advertise.
Yes, advertise.
Ndio wanavyosema advertise.
Advertise.
Kwa hiyo watu wategemee kwamba movie inaanza hivi karibuni.
Bado trailer hii.
Kwa sababu mtoto mwenyewe yani tayari ana account sehemu zote hadi benki anazo.
Hadi benki kidogo na account.
TikTok ukimtafuta Raymond OG brand, yani ameandaliwa mazingira kila kitu.
Yaani dogo amezaliwa ni brand.
Kwa hiyo watu nendeni mkamfollow mtoto wangu jamani. TikTok yupo, Facebook yupo, Instagram yupo. Raymond OG mnampata mtoto wangu.
Mzee, wazee wa Alobo wako hapa, unawaambia nini?
Kikweli na kwanza nafurahi sana kwa ujio wa Alobo 5 na sikutegemea kama ingekuwa hivi kwa sababu ni kitu ambacho naweza nikasema tu sikutarajia kama ingekuwa hivi, ila mmeonyesha ushirikiano na kuonyesha kwamba bado mnamjali msanii wenu na kwenye kila tukio mtazidi kuwa naye.
Yes. Asante sana.
Asante, yani mimi nasema asante sana, nashukuru sana sana, asante sana.
Tunashukuru pia na tunajali muda wako mzee. Yes, mtazamaji ulikuwa na Mihano kama kawaida. Hii ni Alobo Vibes TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate update nyingi next time.